Nyie mnawafahamu matajiri wa hapa Mbeya. Fikiria kwa akili yako tu, tajiri anapanda kwenye mti. Unaionaje? Mimi na marafiki zangu matajiri fulani, unamshangaa tu tajiri ukacha kacha kacha anapanda mti. Lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Akapanda kwenye mti, akakaa kwenye mti. Ndugu zangu, nataka nimkaribishe mtu uliyeko mahali hapa. Usione aibu kuja kusikiliza habari za Yesu. Ondoka nyumbani, njoo msikilize Yesu mahali hapa. Hatuhubiri dini, tunamhubiri Yesu aliye hai. Wala ukae kwa amani. Wokovu haulazimishwi, wokovu ni maamuzi ya mtu. Wewe sikiliza, nenda. Sema amen. Ukiamua kuokoka utaokoka, ukiamua kuacha unaacha, lakini kusikiliza, njoo usikilize. Zakayo na hela zake akaenda akapanda kwenye mti. Sasa anasema nitamchungulia Yesu kwa chini pale, yuko kwenye kama ni mti hivi, anachungulia Yesu anapita. Sasa Yesu ni wa ajabu sana. Alipofika kwenye mti alisimama, akamwambia Zakayo, shuka huko kwenye mti. Yesu anataka ushuke kwenye yale mambo unayoyafanya. Yesu anataka ushuke kwenye vitu vile ulivyovishikilia. Yesu anataka ushuke kwenye dhambi uliyoshikilia. Yesu anataka ushuke kwenye ukahaba ulioshikilia. Yesu anataka ushuke kwenye maisha ambayo umebadilishiwa. Kuna watu wanaishi maisha sio ya kwao, wanaishi maisha tofauti kabisa. Shetani aliwabadilishia. Ulitakiwe tajiri lakini maskini. Kwa nini? Wameiba nyota yako. Leo navyozungumza hivi, kuna watu usiku hawalali, lakini wanajifanya ni wajanja, ni wajanja. Ukiwaambia habari za Yesu wanasema nani aokoke? Nani? Mimi ni kijana na kula maisha, nitaokoka nikiwa mzee. Nimeona vijana wakifa, nimezika wengine ni vijana. Wakati mwingine wachungaji wametuma nenda kazike. Nimeanza kuzika, nasoma vyuo vikuu, ninaona wanafunzi wanakufa, ninaona wazee wanakufa, naona watoto wadogo wanakufa. Nakumbuka siku moja nienda kuzika, nilipokuwa Tarime miaka hiyo nilikuwa Musoma, amekufa mtu, mchungaji hayupo, akanipigia simu nenda kazike. Siku hiyo sijawahi zika hata mtu. Nikasema mimi kuzika ni dini, nitaihubiri Injili. Ndio maana hata hapa Mbeya mkisikia watu wamekufa hawana wa kumzika, niko mzikaji wa kujitegemea. Sema amen. Mtasema udongo kwa udongo, sijui manini kwa manini, Bwana atakufufua siku ya mwisho. Nimeshamaliza, nasema kaeni msikilize injili ya Yesu. Juzi Askofu Kasunga alikuwa ananifundisha, anasema bwana nenda kazike sehemu fulani. Sasa leo ratiba imebana kidogo, akasema nafanya hivi nafanya hivi, nikasema sawa. Sema amen. Lazima injili ya Yesu ihubiriwe kwa gharama yoyote. Hey, sema amen. Zakayo alipiga mahesabu. Yesu akamwambia shuka kwenye mti, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo anashangaa, Yesu alijuaje niko kwenye mti? Yesu anayajua maisha yako toka umezaliwa mpaka leo. Anajua unavyoishi, anajua siri zako, anajua mambo uliyoyafanya mazuri na mabaya. Yesu anayajua. Leo unaweza ukajificha, lakini Yesu anakujua, uko peupe. Hata jana ulipokuwa kwenye zinaa ulitakiwa ukamate ugomvi, Yesu akakuhurumia. Sema amen. Akakuhurumia, akuache leo usikilize injili ya Yesu Kristo. Kuna marafiki zangu wamepigwa chupa kwenye baa, wamekufa. Mmoja alienda kwenye baa wala hakwenda kunywa pombe, alikufa kwa kupigwa chupa katika baa. Sikiliza niwaambie, Yesu ni mzuri, Yesu ni mtakatifu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukimpa Yesu maisha, anaingia ndani mwako, unapata amani, unapata furaha. Mnaosema kuokoka ni ushamba, niwaambie mimi nimeokoka miaka 30 iliyopita. Nilipomaliza tu form 4 nikakutana na Yesu. Ilikuwa mwaka mpya. Akasema na mimi nikaondoka mwenyewe, mimi sikuhubiriwa, nikaondoka mwenyewe kwenda kanisani. Mchungaji, nimekuja kuokoka. Niko pale madhabahuni, sijawahi sema madhabahuni, miguu inafanya hivi. Sema amen. Inataka kugongana yenyewe.
Mchungaji akasema, sema Bwana Yesu. Nikasema Bwana Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Aliponiombea tu, amani ikaingia ndani. Nikashangaa, nimebadilika. Nimekuwa mtu mwingine. Nikamwambia sasa mchungaji, nakuomba baba. Siku ile ile Jumapili naenda kuhubiri sokoni. Nimeokoka Jumapili, nikamwambia Jumapili naenda kuhubiri sokoni. Akasema wewe ni mchanga utawezaje? Nikasema nachotaka unipe kwaya tu. Nikaongozana kwa kwaya ketu na kagome ti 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 ti. Tumefika sokoni. Tulipoimba kawimbo watu wanashangaa, haka kajamaa kametoka wapi? Nikasema sikilizeni, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mlinijua Kabuje wa zamani, huyo ni Kabuje mpya. Amempata Yesu kiongozi wake, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mnatakiwa kutubu na kuokoka, mnatakiwa kumpa Yesu maisha. Nikahubiri injili ile.
Amina.
Watu wakasema, hey, yule kijana amechanganyikiwa. Unajua, usipomjua Yesu unaweza kufikiri sisi hazipo.
Ndio.
Ndugu yangu, zipo kichwani. Usicheze, zimelala. Wewe ukikaa kule sana uko na shamba tu. Mimi naye hubiri hapa ni afisa wa serikali.
Sawa sawa.
Mfahamu, nina mshahara mkubwa, ninaendesha gari, nina gari la ofisini, lakini Yesu amenipa injili iliyo hai ya kukionya kizazi kibaya. Likizo zangu zinatumika kumhubiri Yesu aliye hai. Kwa hiyo kuokoka ni kustaarabika, kuokoka ni kuwa mstaarabu. Sema amen. Piga Yesu makofi, makofi, makofi. Yesu akamwambia Zakayo, shuka. Akawa anashuka, akasema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Yesu akamwambia, imenipasa kushinda nyumbani mwako. Yesu alienda kwa Zakayo, hakuwa na mwaliko. Kuna wakati Yesu anaingia maishani mwako hata ukutegemea ataingia. Yesu akikuchagua amekuchagua. Biblia inasema kuna watu wamechaguliwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, wala hawatatoka mikononi mwake. Ndio maana tumekuletea Injili. Kama Yesu alikuchagua, unaingia kundini mwake. Kama wewe ni wa jehanamu, utakuwa ni wa jehanamu tu. Sema amen. Zakayo anashangaa. Haleluya. Wakatokea watu wa dini. Sema watu wa dini.
Watu wa dini.
Anakula na wenye dhambi. Maneno mengi. Hata umekuja hapo unasema, oh, umeenda kwa walokole watakudanganya. Dini hazimpeleki mtu mbinguni. Dini zilimuua Yesu. Waliompeleka Yesu msalabani ni Mafarisayo na Masadukayo, wenye dini ya Kiyahudi. Usalama wako ni kumpa Yesu maisha, ni kuokoka, ni kubadilika, ni kukimbia maisha ya dhambi. Dunia hii imechoka. Jana nilikuwa naongea na watu wengi, mmemwona yule farasi wa kijivu mlioona kwenye mitandao akiruka hewani, akipita kwenye mawingu, farasi wa kijivu. Sasa nikawa nawarushia rafiki zangu, wanasema hey, tumekwisha. Ulishawahi ona wapi farasi anaruka angani? Alafu ndio unalia, unafikiri nini bila Yesu? Mpe Yesu. Farasi wa kijivu ni farasi wa vita, wa machafuko. Ashukuriwe Mungu, tuko ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Ametununua kwa damu ya thamani, ametupa maisha, ametupa wokovu, ametupa wake, ametupa watoto, ametupa amani. Zakayo akasema, unasemaje Bwana? Anasema leo nashinda nyumbani mwako. Kaandae vinono. Sema amen. Zakayo akaenda kuchinja. Biblia isema. Lakini inasema kwa sababu wale walisema, tazama na kula na wenye dhambi. Maana yake pale kulikuwa na chakula. Sema amen wapendwa. Wale wakasema nakula na wenye dhambi, sijui nini na nini na nini, deshi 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 deshi, wakamsema vibaya. Yesu akasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hata huyu ni mwana wa Adamu aliyepotea, anahitaji wokovu wa Yesu Kristo aliye hai, anahitaji injili ya Yesu Kristo. Yesu akamhubiri yule mtu akaokoka na nyumba yake, wakampa Yesu maisha. Akaanza mwenyewe kusema, Bwana, kuna watu niliwaibia, kuna watu ni maskini, nimetajirika kwa sababu ya wizi, nakata utajiri wangu nusu na wapa maskini. Yesu akasema tiki. Akasema ya pili, kila niliyemdhulumu nitamrudishia mara nne.
Unaisikia hiyo? Unaona walokole walivyostaarabu. Anaona mali hata si chochote. Wengi mmejivunia mali, lakini mali haimpeleki mtu mbinguni. Kinachompeleka mtu mbinguni ni maisha matakatifu, ni maisha ya kumpa Yesu, ni kutembea na Yesu kwenye maisha yako, ni kuishi na Yesu maisha yako. Yesu akamwambia, wokovu umeingia nyumbani mwako. Nataka nikwambie mtu wa mahali hapa, mkaribishe Yesu kwenye maisha yako, utapata amani, utapata usalama. Yesu anapoingia anabadilisha maisha, unakuwa ni mtu mwingine, unafanyika sadaka, unafanyika kiumbe chake, unatembea, unajiamini duniani. Leo hii kuna watu wanaminywa na wachawi usiku, ni viti vya ukalia wachawi. Usilinge kama huna Yesu. Wachawi watakula nyama yako siku yoyote. Tena imekaribia Christmas, wachawi wanakulaga nyama za wasio na Yesu. Sema amen. Unawezaje ukalinga huna Yesu? Unalinga wakati wachawi wanakuminya. Nilikuwa naongea na mchawi mmoja akasema, sisi huwa tunakalia watu. Tunaweza kuja sebuleni wote tukawaswaga wote msio na Yesu. Mkakaa pale sebuleni, nyie ndio mkawa viti vyetu. Tunakaa pale tunakula msosi, na msosi tunaokula ni nyama za watu. Wanatafuta, wanakula mswano, wanakula nyama za watu, wamekukalia mgongo. Alafu asubuhi unaamka, hey, mgongo nauma. Walikukalia wewe ni kiti cha wachawi. Lakini mtu aliyeokoka, wachawi ni breki. Wachawi hawawezi, nyama yake ni sumu, haiwezi kuliwa na wachawi. Tunaye Yesu wa kabila la Yuda, tunaye Bwana wa mabwana, tunaye Mungu anayebadilisha. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Zakayo akaokoka na nyumba yake, amani kaingia ndani yake, maisha yake yakawa yamebadilika. Leo hii nimekuleta ujumbe huu, badilika juu ya maisha yako. Maisha uliyoishi ya dhambi yanatosha. Mpe Yesu maisha yako, aingie ndani mwako, awe mwokozi wako, ageuze njia zako, abadilishe mwelekeo wako, aingie ndani mwako. Sikiliza ndugu zangu wa mahali hapa, tunaye Simba wa kabila ya Yuda aliyegeuza mioyo yetu, aliyebadilisha maisha yetu, aliyetupa amani, arabuni ya Roho Mtakatifu. Ukimpa Yesu atakuwa amani yako, maana Yesu anasema mimi ni Bwana wa amani. Sema amen. Sema amen watakatifu. Sema amen watakatifu. Hebu punga mkono wako hivi. Washabiki wa Injili na waona mnaompenda Yesu. Sema amen. Mpe Yesu maisha yako. Umechelewa sana, umechoka sana. Leo hii dunia mnayoiona imekaa mguu pande, imevaa kaptula baada ya kuvaa suruali. Sema amen. Dunia hii mnaionaje? Leo corona tu imetikisa dunia, imetikisa kule Ulaya, watu wakifa, makaburi yamekuwa hapa, wanakausha, wanakuwa kama chapati. Alafu thamani ya mtu leo unalinga unatembea, Yesu amekupa pumzi, unalinga unatembea, unajiona fulani. Subiri, kule Ulaya wanakausha watu, wanakauka kama chapati. Wakishawakausha wanawaweka kwenye nini? Kwenye katapila au lori. Wakishamuweka mle, lile katapila lile mnaita nini, greda, linakuwa limefukua kaburi. Wanaenda ile miti wanabinu maiti, wanabinua kama mchanga. Ki, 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 ki. Hakuna cha sala. Umekaushwa, huna Yesu. Angalia kwenye mitandao utaona thamani ya mtu ni aliye na Yesu. Baada ya mwili huu tuna mwili mwingine wa kiroho. Mwili huu ni takataka itaondoka, lakini tuna mwili usioonekana. Huu ndio utakaosimama mbele ya Mungu, aidha upande wa Mungu au upande wa Ibilisi. Mwili wa kiroho haufi. Wale watu wanazikwa na gereza, wanafukiwa. Thamani ya mtu iko wapi? Alikuwa ni tajiri. Siku moja wakati korona inaingia kule Italia, mtu mmoja amefiwa na ndugu zake wote, ana fedha za kutosha, yuko gorofani. Alitoka kule gorofani akaanza kurusha hela, akarusha maburukuta, akarusha, akarusha, akarusha. Aliporusha zimetosha, akasema sio ni thamani, utajiri wangu si chochote. Akaamua akajirusha chini ya gorofa na yeye akafa. Lakini pamoja na haya yaliyopo duniani, Yesu ni jibu wa mambo yote.
Ndani ya Yesu tunaishi, ndani ya Yesu tunakwenda, tunatoka imani kwenda imani, tunazingatia tunayoambiwa na serikali, lakini pia Yesu tunaomba, anatulinda na kutuhifadhi, anatupa amani iliyo ya kweli, anatupa maisha iliyo ya kweli. Ndugu zangu, sikiliza, ukitaka kujua thamani yako, nenda makaburini, kasome vibao vya watu waliokufa marehemu. Nenda makaburini tu kasome vibao. Mimi huwa napita kule makaburini, huwa naendaga makaburini nikisoma vibao vingi vya miaka 70, vya miaka 80. Hivyo vibao ni vingi, 70 mpaka 80, 80 mpaka kwenye 90. Wengi wamekufa. Kwa nini? Wengi wamekufa ulafi wa mwili kabla ya wakati. Vijana sasa tuna nguvu, tunaweza kuzini, tunaweza kufanya nini? Mnazini, ukimwi kaa. Umezini kaa, umeshanaswa. Unaenda unaenda unaenda, ghafla unakatika. Nimewaona ndugu zangu waliomkataa Yesu, tumewazika. Wengine ndugu zangu kabisa wa kimwili walionizihaki leo hawapo, wako jehanamu kwenye mateso, wako kwenye mangojeo. Wengine ni wa baba mdogo, wengine ni mashangazi zangu, watoto wao wamekufa kwa macho yangu nawaona. Ndugu zangu, napomkataa Yesu, tumeleta injili hii, Yesu akuokoe na mauti. Iko mauti mbele yako, kipo kifo mbele yako. Mkimbilie Yesu akutoe kwenye kifo, mkimbilie Yesu akupe maisha, mkimbilie Yesu akubadilishe, mkimbilie Yesu aingie ndani mwako, akupe amani, akupe furaha, akupe maisha, akupe raha. Biblia inasema mtapata raha nafsini mwenu. Kwa Yesu raha ipo, amani ipo, furaha ipo. Yule mtu alipata furaha ya ajabu, alipata furaha isiyo na kifani, alifurahia maisha, akasema kumbe Yesu ndivyo alivyo. Nimefurahi kupata Yesu. Simama hapo ulipo, dakika zinatosha. Sogea tu hapa niwaombee wote. Nawaombea wote. Leo ni siku ya kwanza, kesho nitahubiri kirefu. Mnaweza mkasogea tu hapa wote, nikawaombea wote. Sema amen. Sogea tu, acheni vitu vyenu huko, hata mlioko huko, ndugu zangu mlioko hapa, naomba muda mfupi na waacha mnaenda. Sema amen. Sema amen. Si mnapenda kwaya imbe tena? Sogeni mama zangu hapa. Wanaondoka usiwafuate. Mimi nawaita tu, sogeni na waombea. Sema amen. Alafu ndugu zangu wa Ikuti, si mtaimba kawimbo kamoja? Tumekuja kwenye huduma. Mama yangu pale, sogea tu hapa, nataka nikuombee. Sogea tu hapa mama, msiogope. Sogea kwa dakika chache. Nataka wote msogee, naomba. Watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tuko mbele zako Bwana. Watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, watujua vema Bwana, tukoje mbele zako. Funika macho yako. Bwana Yesu, siku hii ni siku ya kwanza uliotupa nafasi tuwepo hapa, tuseme maneno kwa mtumishi wako askofu, tuhubiri maneno yako haya. Asante kwa kanisa na mchungaji walioandaa mkutano huu. Wewe ni Mungu unayesikia watu wanapoomba. Nimesema kifupi maneno haya. Wengine Bwana wanazo siku chache za kuishi, umewapa nafasi wahudhurie mkutano huu, wakutane na neema hii ya wokovu. Ikiwa uko hapa unasema nimekusikiliza mhubiri, nataka Yesu anisaidie katika maisha yangu, inua mkono wako juu nikuombee. Inua tu mkono wako juu nikuombee. Unataka Yesu akusaidie kwenye maisha yako. Usiangalie watu, funika macho. Unataka Yesu akusaidie kwenye maisha yako, inua mkono wako juu. Nataka nikuombee, usiogope. Inua mkono wako, naomba kwa ajili ya mikono iliyoinuliwa. Bwana Yesu, itazame mikono hii iliyoinuliwa mbele zako. Wamekusikiliza, wewe ni Mungu wa ajabu. Ingia ndani ya maisha yao, badilisha maisha yao. Yesu ulisema mtu akija kwangu hutamtupa nje kamwe. Naomba hao walionyosha mikono yao jioni ya leo, Bwana wape neema ya kukujua, watembee na wewe, waingie ndani mwako. Ingia ndani mwako kama ulivyoingia ndani ya mtumishi wako yule Bwana Zakayo. Fanyika baraka katika maisha yao, wape amani. Wengine wameteswa na magonjwa, wengine wameteswa na ndoto mbaya, lakini Yesu unapoingia unanyamazisha vyote. Uweza na nguvu vina wewe Bwana.
Katika jina lako Yesu. Ukiwa umenyosha mkono, wengine wamefunika macho, unaweza kwa ujasiri tu ukasogea hapa mbele nikakuombea. Sogea tu hapa mbele na kuombea kwa dakika chache. Wahudumu wasaidieni kwa dakika chache tu na kuombea, Yesu anaingia ndani mwako. Wahudumu mwe mnanisaidia. Sogea tu mbele, dada sogea, wewe usijadiliane. Sogea tu mbele, mimi nakuombea dakika chache. Yesu anaingia ndani mwako, anabadilisha maisha yako, unakuwa kiumbe kipya. Sogea dada yangu pale na kusubiri. Nimuone mwingine pale. Nimuone mwingine pale. Nawaambia dakika chache tunamalizana. Funika macho na kanisa, funika macho kasoro wahudumu. Sema maneno haya na kuombea, alafu tunamaliza. Sema maneno haya mliokuja mbele hapa, muwe na amani, funika macho yenu. Yesu ni mzuri. Hebu inua mikono yako juu hivi. Ni dalili ya kumpa Yesu maisha. Funika macho yako basi. Sema Bwana Yesu, naomba mkae nyuma yao. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nibadilishe. Tangu sasa nakupa moyo wangu, utawale siku zangu zote. Asante kunihurumia, asante kuniokoa.
Asante.
Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nataka niwaombee, msogeze dada hapa. Bwana Yesu, kama kuna mgonjwa mwingine asogee hapa. Bwana Yesu, namfunika dada kwa damu Yesu. Pepo kuzimu, pepo ndani yake, waka moto, mshike, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Shika simu yake, waka moto, msogee nimwombee, waka moto. Mliopanga kumnyonga leo, nafuta kifo, nafuta kifo, nafuta kifo. Waka moto, pigwa kuzimu, pigwa madhabahu ya kuzimu, pigwa mauti, pigwa roho ya mauti. Ufalme wa giza na ufuta ndani yako, na ufuta ndani yako. Bwana Yesu, naomba muombee, naomba msogee niwaombee katika jina lako Yesu. Mfunike dada huyu na achilia moto wako Yesu ndani yake, ulinzi wako uwe juu yake. Na mfunika dada huyu mikononi mwako, na achilia moto wa Yesu, na achilia moto wa Yesu, achilia ulinzi, achilia nguvu, madhabahu za kuzimu na zivunja kwa jina la Yesu Kristo. Mfunike kwa damu yako Yesu, na mfunika dada huyu mikononi mwako, achilia ulinzi na nguvu na mamlaka. Pepo kuzimu, pepo na kuvunja kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Uwezo wa Bwana uwe juu yake. Na mleta dada mikononi mwako, na mfunika kwa damu ya Yesu. Uwezo wako uwe juu yake. Pepo kuzimu, pepo, sogeza mbele, pepo, pepo, pepo kuzimu. Hebu mshike mkono, kuna nguvu ndani yake. Simama, uwe mna amani dada, na kuombea. Shetani akuapisha, toka ndani yake, toka ndani yake. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Nimewaambia wote hao. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Ufunguliwe katika jina la Yesu. Naomba muingie kanisani hapo, wataombea maneno mawili. Kuna muda nataka nimwombee. Anauma, anataka tuombee. Yesu ni mponyaji. Kama kuna mtu anauma, anahitaji maombi, anaweza kaja hapa. Yupo? Hakuna hata maombi ya bure hamtaki wapendwa. Karibu baba.
Kuna kwaya ambayo iko tayari kuimba. Karibu, karibu.